Hili ni zoezi la vizuizi barabarani lililokuwa linafanywa na Jeshi la Wananchi JWTZ Mkoa wa Kigoma kutafuta wahalifu, na wanajeshi hawa walikuwa katika mazoezi ya kijeshi yaitwayo Excise Masika katika Pori la Makere Wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Hiyo barabara ni barabara kuu ambayo inaelekea Kasulu Kibondo. Sasa wanajeshi hawa ambao walikuwa katika mafunzo hayo walitumia barabara hii kufanya mazoezi na kuwaweka, yani kuambia madereva kuwa makini na watu ambao wanawapakia katika mabasi yao. Ilikuwa hivi, baadhi ya maaskari walijivaa nguo za kiraia na wakajifanya ni sio wanajeshi, ni raia, na wakaamua kupanda katika basi ambalo walisimamisha porini. Sasa pia wanajeshi hao walikuwa wanatoa rai kwa madereva, sio kila mtu ambaye unampandisha anakuwa mwema. Sasa katika wanajeshi hao ambao walikuwa wamevaa nguo za kiraia waliamua kupanda kwenye basi, walisimamisha na basi likasimama wakapanda, lakini katika mabegi yao walikuwa wameweka silaha ambayo dereva pamoja na kondakta hawakutambua hilo, na hata abiria wengine hawakutambua hilo kwamba walikuwa wamebeba vitu vibaya. So walipofika mbele ndio wakakutana na kizuizi cha wanajeshi ambao wamevaa sare za JWTZ pia, na walikuwa wameweka kizuizi katika ile zoezi ambalo walikuwa wanafanya baada ya mafunzo. Baada ya pale walisimamisha ile basi na kuanza kufanya ukaguzi, kila mmoja baada ya mwingine, kila mtu anaweka mabegi yake, na ikaja kugundulika kwamba wale wanajeshi ambao walikuwa wamevaa nguo za kiraia wamebeba silaha. Sasa utambuzi ulikuwa dereva alikuwa hajatambua, lakini pia kondakta mwanzoni alikuwa hajatambua. Sasa hii walikuwa wanatoa funzo pia kwa madereva pamoja na makondakta kuwa makini na watu ambao wanawapakia. Sio kila mtu ambaye anaisimamisha basi njiani, hamna kituo, pori kubwa, wanakuwa wanasimama. So zoezi lilikuwa kama hivi unavyoona, wakaanza kuwashusha watu na kuanza kufanya ukaguzi. Hata abiria na konda pamoja na dereva walikuwa hawajashtukia mchezo kwamba ni sehemu ya mazoezi ya askari na kuwakumbusha kuwa wanatakiwa kuwa makini. Tazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Pia unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho wamekifanya wanajeshi hawa kutoka katika mkoa wa Kigoma wa JWTZ, na zoezi hili ambalo lilikuwa funzo kwa madereva lakini pia kwa makondakta na abiria. Jina langu naitwa Dreams TZA, ripota wa AyoTV Kigoma.
Soja, lete hapa katikati hapa.
Kimbia sasa. Shike. Shike.
Ah, sogea huko, sogea huko. Sogea huko. Sogea huko. Sogea huko, watoke kwa. Sogea huko. Sogea huko. Sogea huko. Sogea huko.
Unasemaje? Toa vitu, toa vitu ndani. Toa vitu. Sasa mfuko huo. Toa.
Anakombati.
Anakombati Yesu.
Toa, chukua kila kitu.
Simama hapo. Panga mstari angalia. Toa kila kitu bwana.
Panga mstari mmoja hapo.
Wewe. Toa kila kitu. Toa vyote. Nini huyo? Wewe ni mwanajeshi.
Weka chini, weka chini.
Chuma chini, chuma chini, chuma chini. Toa vyote. Kuna wengine wako na hawa.
Halo.
Oho, huyu asachiwe sana.
Huyu atakiwa aende keji mkuu.
Huyu aende keji huyu.
Aende keji.
Fungua hii, fungua hii. Fungua matunda.
Huyu kwa sababu moja leo.
Toa. Wewe nani?
Wote. Sio pale.
Sachi mapilipili hoho. Sachi maujinga yake yote.
Pita, mnaona
Sachi pasua pasua hayo. Matunda.
Pamoja nao. Mnaona ana nini huyu?
Fuata nyuma yao. Ingia hapo. Kuna wengine wako naye hapa. Pita. Mikono juu, mikono juu.
Hawa wote hawa, wote hawa. Halo. Huyu anatakiwa aende keji. Wewe ulikuwa naye? Kwa vitu hivyo. Piga huyu Ndio hapa. Umemkagua vizuri? Bado huyu. Mikono juu. Inua mguu hii.
Angalia kwenye socks, kwenye socks. 1 mpaka 5. Hesabu 1 mpaka 5. Angalia kwenye socks.
Viatu hivi.
Kama kavaa socks. Nyanyua suruali.
Haya, mkamata. Haya. Wewe, shika hivi.